Kuna mahali mwalimu alikuwa anafunga macho anasema acha niongezee huyu nini? Tu marks kidogo. Mungu hawezi kukuibia marks hata kidogo. Na ndio unaona Abrahamu inafika mahali anauliza, Mungu tumeenda sana. Ya, tumeenda sana. Na angalia vile kunakaa. Wanaenda wanabebana na Loti. Mungu anaenda ananyamazia Abrahamu na hamwambii ni huyu amefanya nifanye nini? Wewe jitafutie ujue kwa nini nimekunyamazia. Wewe ni wewe umenye ni dakiri? Ni dakiri de. Hebu salimia jirani yako umwambie Mungu kama hakuongereshi ni usifikirie atakuja akwambia alikunyamazia. Ni wewe utafute kama alinyamaza. Hajui kudekeza. Unajua unaweza chapa mtoto aliye, alafu uende tena uanze kupembere. Mungu haifanyagi hivyo. Bwana Karo unaweza piga haka ka kijana, alafu umeona kamenuna haka kuongereshi. Nani anashuka shukanga? Nani anaangukanga? Si ni sisi? Kuja kama. Mungu hiyo tabia hana. Hata kama hajakuchapa anaona hauna kitu fulani, anangojeanga mpaka ile maturity uweze kumuelewa vizuri. Maana akitudekeza kabisa, kuna vile hatutaweza kuelewa vile anafanyanga kazi. Bwana apewe sifa. Abrahamu ilifika ni yeye mwenyewe alijichanua. Akaanza kumwambia, Mungu ni aje? Hata umenipa niko na tumali, lakini hii ni nani atarithi jameni? Mjakazi. Mungu akajua, okay, nawaambia kohega muthuri, umeanza kuwa mwerevu. Na ndio nimekwambia ukiona kuna mahali mliachana na Mungu usifikirie yeye atakuja kukwambia. Mungu hananga shida ya watu. Ndio kana igora ndauga. Mungu hananga nini? Sasa hata anakupeleka wapi? Hata kabla hajaumba mbinguni na dunia alikuwa kuna wazee 24 wanaenda akimwabudu kila saa, anataka watu wengine wakamsubue wa nini? Ndio unaona hadekezi mtu kwa maana hana interest na wa. Yeye anataka mtu atakaa na image yake. Mtu ambaye hana kasoro, mtu ambaye ako sawa. Praise the name of the Lord. Mtu ambaye ako kamili. Na ningekuomba ukiangalia watu wengi hata katika Bible, kuna wengi hata walikuwa wanapitishiwa kama hawa tumesoma Danieli ngapi? 3 kuanzia hapo 20 something. Ni wakati Jerusalem ilibomolewa, Si Babiloni ilibebwa yote na nani? Jerusalem yote ilibebwa na Nebukadnezar. Wakaenda Babiloni miaka 70, walikaa huko 70 years. Na just imagine huko kuna watu ambao walitolewa Jerusalem, hawakuwa wamefanya dhambi, lakini juu walikuwa ni community moja, walikuwa ni watu wote, ni wote timu moja. Na kwa maana wengi wameasi nani? Wamemuasi Mungu sana wengi, watu kadhaa. Na ndio unaona walipoenda Babylon, hao watu kadhaa walijichagua. Hao watu kadhaa walikaa nini? Walikaa kando. Kuna kitu nataka uelewe, tunaishi dunia na uko na mchanganyiko ya watu waovu sana. Uraikara na andũ oru mũno. Tunakaa na watu waovu sana. Tunakaa na watu wabaya sana. Tunakaa na watu ambao wametusarau, watu waovu, mtu ambaye hata anatafuta wokovu wako vile anaweza ukanyangia au pake matope akuonyesha you are useless. Lakini ile kitu ya maana ni wewe uunderstand vile Mungu anafanya kazi. Bible inasema walipoenda Babylon, kule walikuta huko mambo ya kuabudu Mungu hakuna freedom. Bwana apewe sifa. Na mfalme akasema, maana kule Yerusalemu kuna watu wa maana sana, maana kuna kitu kimoja shetani anajua hao watu ambaye Mungu hadekezi na wanaamini ni watu special. Kwina andu special muno a Ngai, Mwathani agocwo, na ni wacio Ngai arauga ndatunagia, ni marugame mpaka wanajua tabia za Mungu wao.
Maana Mungu anataka watu machuma, hata asipokubariki unasema liwe liwalo, kwa huyu Mungu siondoki. Bwana apewe sifa. Daniel walipoenda kule akina Shadraka, maana Bible inasemanga walipofika kule walibadilishwa majina. Maana ilisemekana ile majina unasikia wanaitwa Shadraka, Meshaki haikuwa yao. Danieli, Anania, Mishaeli na Azarieli. Hao ndio wanaitwa Shadraka, Meshaki. Hiyo majina Shadraka, Meshaki, Abednego walienda wakapewa kule, ndivyo wabadilishwe. Ule umungu walikuwa nao utolewe. Sasa hiyo Mungu anaangalia. Kwa nini Mungu hakushuka saa hiyo apiganie watu wake? Na ndio nimewaambia Mungu si lazima umuone kwa kila shida uko nayo, but he is watching. Anaangalia. Anasema wacha mtu wangu sasa ako katika mtihani. Saa hii mtoto wako akifanya mtihani, hata kama wewe ulikuwa sharp kwa shule, hawezi enda kwa deski ukamsaidie. Unakaanga unamwambia my son, my daughter, keep it up. Usipanic. Masomo ni yale ya maana wewe hauwezi enda pale ukafanya nini? Ukamsaidie. Na ilibidi sasa mfalme Nebukadneza akakomadi mawaziri wake, asparezi wale wakuu wa chakula na majeshi zake, wakasema nichagulieni wale watu tulitoa Yerusalemu, watu wale strong, watu wazuri, watu vijana ambao wako sawa, akili timamu, mtu wako strong na watu ambao wana hekima zao. Bwana apewe sifa. Na wakachaguliwa. Baada ya kuchaguliwa, ilisemekana kuna sanamu ya mfalme ilikuwa inainamiwa kule. Huko hakukuwa watu wana worship Mungu vile tumekuja kuworship. Ilikuwa ni sanamu ilikuwa ya mfalme Nebukadneza, na nchi mzima ilikuwa inaomba nini? Hiyo sanamu. Sasa vijana wakaweza kusimama sasa, hata wachana na Mungu. Maana ukiangalia vile ya Danieli walisimama hapa, hata Mungu alikuwa wamemuweka kando. Na ningekuomba hata wewe saa ingine usimamange hata kama Mungu haumuoni. Ndio kiu. Kuna wakati unastahili hata kama Mungu hakutii moyo, wewe simama na yeye hata kama hakutetei. Maana kuna taimu yake ya kuja anapiga filimbi kama kitu kingine. Kuna taimu yake anakujanga anasimamanga as a god. Na wewe kuna taimu yako anakupeanga ya kumrepresent, ya kumtetea, ya kusimama na huyo Mungu unayejua. Ndio mnaona saa ingine unacheka wiki mbili tatu unakutana na hardship. Katika hii hardship kama hii sasa, hii shughuli imekuta watu wakikomba. Kuna watu Mungu saa hii anawatch sana. Na kuna mtu alikiomba alisema misingi ya dunia ikitingizika mwenye. Unajua hiyo ni kumaanishaje? Hiyo inakuanga Zaburi 11:3. Ni kumaanisha saa hii Gikomba mzima Mungu anaangalia mwenye haki. Achana na hao wengine. Misingi imefanywa nini? Imetingizwa. Saa hii kuna watu Mungu atainua imani yao sana, na kuna watu ambao Mungu ataambia malaika, yule ni wetu. Huyu ni wangu. Huyu hapana, huyu hapana, huyu. Angalia imani yake. Angalia ndiye anatia watu moyo na hata yeye ako katika shida. Angalia bado anatoa testimonies. Unajua wakati ukitaka kupiga vita ama ukitaka kujitia moyo, hata kama umeathirika na magonjwa na shida fulani, saa hiyo ukitaka kuonyeshana Mungu wako, wacha kuona ile shida uko nayo saa hiyo. Mtu anaangaliaga kitambo shida ikuje, nilikuwa achi. Bwana apewe sifa. Mwangini angalie kitambo moto ile ilikuweko na hii imefika. Hiyo ingine ulikuwa ilikukuta. Ulikuwa unafanyia kazi viwanja ngapi? Kiwanja moja. Sasa hii ulikuwa na viwanja ngapi? Viwanja 4.
Kiwanja moja ameenda viwanja. Ulikuwa unaletewa mizigo na nani? Sasa hii ulikuwa unaenda na gari ya nani? Gari yako. Kuna mambo mengine umefanya? Moja. Sasa nilikuwa nataka kusema hivi, ukitaka kushinda hii situation uko nayo saa hii, Wamaina, ũngĩenda kũhota ihinda rĩrĩ, tigana na mwaki na indo iria irahire na mĩtĩ na marigũ na avocado, atĩ kwanja ndakoretwo ndaingĩria mũthenya ũcio. Tigana na ũcio, ũcio nĩ ũrimũ rĩu, tigana naguo. Kwa maana hiyo haiwezi fanya utestify the goodness of your God. Sasa unastahili kama vile kijana yangu ameniambia sahi ako na viwanja ngapi? Kwa hivyo kutoka pale mpaka hiyo moto, viwanja alikuwa ameruka ine, na haikuwa ine kama picha. Ile iko na kazi imewekwa, hii iko na kazi. Kwa hivyo kuna matunda bado alikuwa anafanya nini? Alikuwa hana gari, ako na nini? Na gari. Sasa hiyo ndio testimony unastahili kusimama nayo katika situation ile nzito. Unaambia wewe hali, wewe unafikiria hiyo moto ingine, maana iko baa kuna watu wamegutwa na moto tatu nne. Zote zimeniguta tukiwa tu hapa. Hata kuna pastor rafiki yangu alichomekewa na vyombo, hajawahi taka kununua zingine. Si atia? Kwa nini? Why? Ona kihunjio agitigana nakio. Bwana apewe sifa. Ukitaka vizuri, usiangalie situation hiyo ya saa hiyo, angalia kwanza ile picha ambayo Mungu amekuinua nayo. Angalia ile level, angalia matendo, useme hiyo ni chapter imefungwa na nimepata hiki, chapter ingine ndio hii inafunguliwa. Na unasonga. Praise the name of the Lord. Na unasonga. Kwa maana wengi hapa ndio pressure, hapa ndio kuumwa na kichwa, hapa ndio ulcers zinainuka, hapa ndio mtu anajaribu kukula anafanya nini? Ndurie ngima no thece ngima na turungi kana na ndubia kana na ndũ na thubu na usonge mbele. Utafanyaje? Ile moto ilikuwa hapa ungeifanyaje? Bwana apewe sifa. Ũgwĩka atĩa? Utafanyaje? Na ndio nilikuwa nasema hivi, sasa wewe ni mtu ninakuhesabu, ndio nimekuambia saa hii kuna watu Mungu anaangalia sana, wale watu wa imani yake. Mwathani agocwo, andũ arĩa metĩkĩtie kĩ? Wale watu wanaamini Mungu. Si hata hawa watu wamechomekewa, hata wewe katika hali zile unapitia, kuna nafasi inafikaga Mungu anaweka kidole anasema huyu bado ni wangu. Kama ameruka hiyo, huyu bado belong to me. Huyu ni wangu. Huyu ni wangu. Sadraka walifika pale wakakuta ile situation iko pale ni nzito, wakakaribishwa wakurage chakula cha mfalme, wakaambiwa huku sasa hamtakuwa mnakaa Yerusalemu tena, mtakaa vile mfalme anataka, na huku sheria za huko ni zingine. Kumbe hata kama wanaambiwa mkaribie hapa na mkaange hivi, si kupendwa, ni majaribu wanaigizwa. Ni Ngai wao marenda gutunyuki, ni Mungu wao wanajaribu kunyang'anywa. Kuna hali mtakutana nazo. Kitabu cha kwanza chanuka, ujue ni imani yako inataka kubebwa na hii kitu. Bwana apewe sifa. Ayubu alipoangalia ng'ombe, mbuzi, watoto, punda, nugu mpaka ubwa zimekufa, alijua okay, na kanakufa tunakufa, kamutu kanakuja kuleta ripoti. Ayubu akachanuka, akajua hapa ni imani yangu inatafutwa. Hapa ni imani yangu inatafutwa. Naye akafunga kona zote, alifunga milango yote. Shetani akafika mwisho akajua nitaguza mama ndio aongee na mzee atukane Mungu. Jobu akajua okay, bado ni imani yangu. Huyo ndio mama ndio Ayubu aliongeresha mama. Alimwambia mama, unaniambia tutukane Mungu na hauangalii vile ameshawahi tubali? Alimwambia angalia, wakati ule wote tumebarikiwa, sijawahi kusikia umeniambia tutukane nani?
Mungu, maana watu wengi wanaonanga shida ya saa hiyo. Ona mawiko maria Ngai ekite, angalia kazi, angalia matendo, angalia testimonies. Kuna mtu aliniambia Friday, alinimkuta akijenga, akaniambia, "Pastor, mimi moto kama yote imenikuta hapa, na mimi sahi hata nikijenga hivi ninajenga." Akaniambia Mungu amenibariki, nimejenga nyumba, na kutoka hiyo moto mpaka hii, akaniambia kuna shutter mbili tatu amewekelea nyumba yake, na ni nyumba kubwa ya kukodesha. Akaniambia mimi hata silalamiki. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ninaona kutoka saa hiyo mpaka saa hii kuna karevo Mungu amefanya nini. Unajua sasa anapiga hii situation ya kumuonyesha Mungu wake hayuko. Na ukikutana na hali yoyote, ujue si wewe ina haja nawe, iko na haja na faith ile uko nayo. Wĩtĩkio waku nĩguo ũrekwo atĩa? Ũragerio. Na ndio unaona hawa vijana, Bible imesema waliweza kusimama mpaka ikafika wakawekwa ndani ya moto. Sasa ndio hapo turudi hapo, wakaingizwa ndani ya moto. Hebu imagine wameng'eng'ana, hii kung'eng'ana yote wanasema hapana, hata mkitufunga. Mungu anaangalia tu na hakuji kuwasaidia. Mungu alihakikisha mpaka wawekwe wapi? Ndani ya moto. Kwa maana lazima, nimekuambia Mungu, tuliambiwa Mungu hafanyi nini Kiswahili ile? Hadekezi. Praise the name of the Lord. Yeah, anangojeanga upitie kila kitu ulikuwa upitie. Alikuwa anatakaga upitie situation zote, alikuwa anangojea upitie. Na hiyo ndio qualification ya kufanya ufike mbinguni. Milango ile unasikianga ya watakatifu itajifungua. Haitajifungua kwa kwenda kusema Bwana asifiwe pale. Ni maundu maya ma kũrũgama na Ngai. No mata vile kuna kaa. Kwanza unaona hii spirit ya complain. Complain usitamani iingie ndani ya mdomo wako iwe na single day. Hiyo ndio ilifanya Mungu aambie Musa, mimi watu kama hawa siwezi enda na wao tena. Kwa maana God hapendi complain. Anatakanga testimonies. Na complain inakujanga kwa hiyo situation imekukuta saa hiyo. Situation ya saa hiyo isikublock, isikuintimidate, ikuonyeshe Mungu hana testimony ameshawahi fanya. Na hiyo ndio shetani anapendanga sana. Hiyo wakati hali imekuwa nzito, hiyo complain inafunikanga matendo yote ya nani? Ya Mungu wako yule ameshawahi fanya. Yeah? Na ndio Bible inasema shukuruni Mungu kila wakati, siku zote mtukuzeni Bwana. Yeah? Complain, usitamani complain. Usitamani complain. Ayubu alishinda kwa sababu aliondoa complain. Aha, mpendo akina Abraham sio kucomplain, alicomplain. Aliuliza Mungu, tutaenda mpaka wapi? Tena ni nani atakaye nirithi? Hiyo ni kama kuuliza, sio complain. Chunga complain sana, hata ukiona hauna sukari kwa nyumba. Angalia ile miaka umekunywa sukari. Gige, ukiona biashara yako imerudi imepoteza 10,000, usicomplain. Angalia zile vifo Mungu ameshawahi kukutoa. Na uangalie kile na watoto wako wanakula na wanasoma. Hiyo testimonies, Mungu anawaki na testimonies, sio complain. Nyumba yako ilichomeka everything, usiangalie hizo complain, usitamani kwenda nazo mbele za nani. Hata siku ile utaenda kuomba, usipende maombi ya complain. Ye Mungu angalia wengine unawabariki, mimi na ndio nina achana na hiyo. Abiaga Mungu mahitaji yako, usiende kustaki watu mbele za Mungu. Sasa kama tuseme hii Gikomba ilichomeka, sasa unaweza complain nini? Ti Mungu, kwa nini ulikubali yangu ichomeke? Na ninakuobanga. Wewe unajua unakaa na akina nani? Ni nani wamekusurround? Unajua unakaa na watu type gani?
Unajua ni kwa nini kilifanya Shadraka, Meshaki waende Babylon? Kwa sababu ya ile watu wanaishi na yeye. Kwa nini Mungu hakuokoa, hakuambia Rutu kaa hapa, kanyumba yako sitakaguza, lakini alimwambia hebu fanya nini? Kwa maana Mungu ni kufunga macho akifanya vile anavyofanya. Bwana apewe sifa. Ndio unaona Shadraka, Meshaki, Abednego, kwa sababu ya ile situation ilikuwa huko, mashetani ilikuwa na nguvu nyingi sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuchomekewa ama kuona shida na unafanyanga na unapenda Mungu, hiyo sio kumaanisha Mungu hakupendi. Mtu anaangaliaga naishi na watu wa aina gani? Kama hii Gikomba, watu wale mko rohoni mnajua vile kunakaa. Kama kuna soko iko na mambo. Kwanza ukiona kuna soko imeingia watu kabila moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, 10, jihadhari sana. Bwana apewe sifa. Ujihadhari, maana ile maroho imeoperate huko ni maroho ya kila aina. Na kuna wakati inafikanga Mungu anakuja anafagia everything. Sisemi ni maroho ilikuwa inafagiliwa, lakini sijui kama naongea kwa roho. Bwana apewe sifa. Kuna wakati inafikanga, ninajuaga Gikomba nikihubiri Injili, ile message ninapewa, ninajuanga Gikomba na diru na watu wa aina gani. Nimenyaga Gikomba ndĩradiru na andũ. Message tu ndio inanifahamishanga. Kuna mtu mwingine nisikia akisema, kwani Pastor Mwangi lazima aseme usherati, wazee wa wenyewe na pombe? Bwana apewe sifa. Kwani ni roho ingine gani inasumbua Gikomba? Si ndio hiyo maroho? Kwani dhambi ni ingine? Bwana apewe sifa. Kwani dhambi ni ingine? Watu wote wakiokoka Gikomba na hiyo maroho iishe, utasikia hata roho amebadilisha message. Usikie tu ni kuabudu na kusifu na kuambia watu wa Mungu tuendeleeni na maombi. Mungu kuna mambo mapya anakuja kufanya nini? Anafanya. Naona kuna milango mipya, naona kuna njia mpya zinafunguka. Naomba kuna kitu. Nimeshawahi jaribu hizo message Gikomba, hata sijuangi zinaendanga na upepo gani. Unajua hata sisi hatutakagi vita kila saa, mhubiri kila saa, lazima uingie kwa mioyo ya watu, mnakorofanisha, unajua kuna wakati unapeangwa neno unasikia gai, hii nitaihubiri aje? Unashindwa watu unakuja kuchokozana, mnaulizana nini na wao. But kwa maana umetumwa, lazima ukubali mdomo yako itwistiwe na Mungu vile anavyotaka. Unahubiri. Saa ingine hata unahubiri umefunga macho. Wewe unaachilia tu maneno, unaachilia, unaachilia. Kuna mwingine aliniambia, na kwa nini pastor unafungaga macho? Hajui ni kufunga tu, niachilie tu maneno yale ambayo roho anafaa. Ndio mimi nimalizane na hiyo story niishi ishe. What am I trying to say? Shadrach, Meshach na Abednego walikutana na hiyo hali ni kwa sababu ile area walienda huko ni sanamu tupu na ujinga mtupu ya mashetani ilikuwa, na ni lazima zingediru na wao. Bwana apewe sifa. Lazima zingediru na Bible inasema walifungwa na maaskari na wakaenda kuwapeleka ndani ya moto, na ile maroho ya kule lazima ingekunywa damu, lazima ingetoa sacrifice. Maana Nebukadneza alikuwa anatoa sacrifice na njia mbili, either utupwe kwenye shimo la shiba ama ucho. Hizo ndizo sacrifice mbili alikuwa anafanya kazi nayo. Uchomwe ama uwekwe kwenye wanyama. Nataka ushike sasa hapa vizuri. Wakati ilifika pale lazima wachomwe. Kuna mahali ambapo Mungu sasa hanyamazagi. Anajua mtu wangu hapa, hata kama anajificha, hii vita si hii si yake, hapa si yeye atasimama. Bwana apewe sifa. Hapa si yeye. Bible inasema ya kwamba Mungu alituma malaika wake, na alipotuma malaika walienda wakaingia ndani ya ule moto. Na walipoingia ndani ya ule moto, si ni kungojea watumishi wa Mungu wafanye nini? Kuna maaskari waliokuwa wamebeba wale watu juu wamefungwa na minyororo.
Mtu amefungwa na minyororo labda mumubebe. Haleluya. Amefungwa na minyororo ndio wakiikwa kwa moto hawatapotea. Na kwa sababu ile moto lazima ingekunywa damu, ile moto lazima ingetoa sadaka. Sema sadaka. Ile moto lazima ingetoa sadaka kwa yule anayekataana na sheria za kule. Sadaka lazima ingetokea, lazima mtu angechomwa, lazima watu wangechomwa. Mungu sasa akafika mahali akasema, sasa watu wangu wamesimama, sasa hii kazi ni yangu. Bible inasema ile walipokaribia moto, si malaika wa Mungu ametumwa? Ametumwa ashikilie watu wake. Malaika wa Mungu hawatumiangwi watu wote. Kuna ile timu ya Mungu inatumiangwa malaika. Kuna timu ya Ngai itumagirwo ki? Malaika ake. Malaika ma Ngai ti ma andũ othe. Malaika wa Mungu si wa kila mtu. Kuna wale specific. Moto ikavuruta wale maaskari. Askari hawakuwa wafike kwa moto. Moto iko pale ni wafike wawaru. Kuna vile walikuwa wawarushe. Kuna kitu nataka ujue. Hii moto ilikuwa imeandaliwa ikule sadaka. Na no nginya mashaitani ma Nebukadneza ingetolewa nini? Sadaka. Na kwa maana sadaka imetayarishwa na moto umeakishwa, Bible inasema ile moto ilivuruta wale maaskari walikuwa wamebeba watu wa Mungu. Wanavurutwa kwa nini? Ndio ile mapepo igapewe sadaka, maana ile mapepo lazima ingekula sadaka yao. Ngoma no nginya yanyue ki? Thakame yake. Praise the name of the Lord. Askari wale walienda wakarepresent the servant of God. Na ndio unasikiaga mpendwa, tunaambia we are secured, tuko protected. Praise the name of the Lord. Tumelindwa, tumezungukwa. Tembea na Mungu miaka yote. Kubali mpendwa, uondoe manunguniko ndani ya mdomo wako. Usiwe mwizi, usifanye dhambi, usifanye usherati, usitende machafu, usijichanganye, usijifiche mhubiri uende ufanye mambo mabaya na huko. Shauri yako. Kile utapatana nacho. Hapo si pastor atakuja. Bwana apewe sifa. Hapo ni wewe na Mungu wako. Bible inasema ya kwamba Shadrach wao waliangushwa, kile kilichomeka tu ni chuma. Hebu imagine minyororo inachomeka inaacha nyama. Minyororo na nyama. Unaona hii? Minyororo ni kitu gani kinastahili kuchomeka haraka? Nyama inanuka huko vizuri. Bible inasema hata nywele zao hazikunuka hata moshi. Bwana apewe sifa. Kwa maana tukisimama na Mungu, even though tunakaa katikati ya waovu, tunaishi katikati ya waovu, unafanyia biashara katikati ya waovu, hata unakuta mwingine hata anatumianga hata mairizi na mavitu. Kuna vitu nyingi sana zinatumiwa na watu. Ukiona watu 1000 wanafanya kazi mahali, si watu wote wanasemaga Baba yetu uliye mbinguni. Sio watu wote wanasemaga Jehova Jireh. Ti andũ othe metĩkĩtie kĩ? Ngai. Kuna wengi sana wanaenda. Ukizunguka kama hii area hii ya Kamukunji Ziwani, kuna tu vibao twingi unaonanga twa muganga, anaandika mpaka namba, anasema hata joo kuna pete ya biashara. Unafikiria wanaandikanga hizo vitu bure? Wanajua kuna watu wanawaulizia na wako. Kwa hivyo ndio ninasema tumezungukwa na tunakaa na watu wengi sana waovu. Wewe simama imara na Mungu wako anakuja kukurescue. Bwana apewe sifa. Usijarishwe na moto na nini. Tunaishi na watu waovu sana, na moto lazima uchome vitu zile inachoma. But mama, mzee, kijana, simama vizuri, you are redeemer live. Bible inasema malaika alipokuwa pale kwa moto aliwapokea. Kwa nini malaika aliwekwa kwa moto? Lazima wangekuta ile moto imemalizwa makali. Kuna wimbo inasemango anaruga ngikinya kuu ngore mekete atia? Na ndio Mungu alituma malaika pale, maana alijua hawa vijana hawatawezana na moto.
Kwa hivyo lazima niwatangulie. Mungu hapotezangi dakika, hapotezangi nukta, mahali ambapo anastahili yeye a play part. Ndio kanwanyita kiu. Mungu anakuanga very sensitive. Mahali ambapo anastahili asimame, hapotezangi hata nukta moja. Maana anajua umepelekwa mbio ingine. Mwathani agocwo. Ihenya rĩrĩa ũteng'eretio, Ngai ndangĩtĩkĩria even na nukta aweze kukataa kukuhudumia, maana anajua adui zako wamekukimbisha kama ngari za wizi. Saa ingine ninaangaliaga nikifanya kazi ya Mungu huku, tunakutananga na mambo hata mengine sishidangi nikiwaambia. Unaona hapa, isipokuwa ni Mungu amekataa, ni Mungu amesimama, ni Mungu amefanya jambo. Mungu hapotezangi hata nukta. Hebu imagine kurushwa kwa moto, hata nywele haikufanya nini? Na mnajua inasemanga prrr. Kama hizi zenu naona zimejaa mafuta mafuta. Hii ni prrr, kichwa iache ikiwa mzungu dakika moja. Bwana, lakini ndio nakwambia hapotezangi hata nukta moja. Kwa maana watakatifu wake lazima apigane vita vyote. Na ndio ninataka kukuambia kwamba be strong in the Lord. Unaenda na zile covenant zote Mungu alifanya atatimiza ndani yako, atatimiza. Na kitu cha kwanza usisahau na usiulize Mungu swali, kwa nini nilichomekewa? Nimekuambia wale watu wamekusurround. Kwina maundu utangĩrisha. Ukikaa na watu wanakunywanga bangi, hata wewe lazima ikuaffect. Sijui kama umeshawahi kukaa na mtu ambaye hata kwa matatu amekunywa sigara. Kwanza kuna kasigara kengine ya kukata hivi unaweka mfuko, alafu aingie kwa gari, alafu kuko na kajua, mwende mshikwe na jam. Bwana apewe sifa. Kananukanga aje? Kama Gikomba kama huku, si mnasikianga kuna watu wanavutanga bangi sana na huko chini. Unasikianga hata kama hauvuti, hata wewe ni kama umeifanya nini? Ndio ninasema tunakaa na watu taipu nyingi sana, na kuna mambo tutakuwa tunakutana nayo, lakini Mungu atakuwa anakuja kutuokoa katika shida zetu. Na ningekuomba, Mungu ni Mungu season, ni Mungu wa season. Nataka umuombe Mungu, umwambie Mungu nimeingia tena uwanjani. Mwambie Mungu kiwanja ni mpya. Sasa hii ni time nyingine, nimeanza season nyingine. Ninaomba kile sijawahi achieve, sasa hii ndio season yangu ya kuachieve. Goal zangu zote zile hazikutimia ile msimu mwingine, huu ndio this is my season. Bwana apewe sifa. Sio kusema wacha tukae tuone vile kutakuwa, ni uingie na uanze kunyakua, na uanze kusonga, na uanze kuendelesha mambo yenu. Na kama ulikuwa na viwanja tatu nne washiko, usipeane hata moja. Hizo zote zinajaa kazi. Bwana apewe sifa. Nilikwambia Mungu yule anatubariki hakuchomeka, na mtu akubarikiwa hajachomeka. We are still moving on in Jesus name. Nikimalizia, Nebukadneza hakuwa amebeba vijana wakienda kuchomwa, lakini yeye ndio alikuja kuwatoa katika lile shimo. Ni kuamuru, alikuwa ameamuru, mpelekeni, wapelekeni, wapelekeni. Kwa nini hakuwapeleka yeye mwenyewe? Juu saa hiyo ni madharau na kuwa reject. But wakati Mungu amesimama, heshima mpendwa lazima ingerudia wale vijana. Na ndio unaona ni Nebukadneza mwenyewe alisima, hakutumana tena. Kuna wakati inafikanga Mungu anakuheshimisha. Hebu salimia mwenzako. Salimia mtu, salimia mtu. Mwambie ngojea Mungu, kuna wakati wake wa kukuheshimisha. Nĩaraigua, nĩarona, nĩarona ta arainyita ũndũ ũcio. He hĩndĩ Ngai okaga agateithia kĩ? Kwĩ ndiri Ngai okaga agateithia mũndũ. Hata mimi na expect Mungu na mambo makubwa sana. Praise the name of the Lord. Expect Mungu na mambo makubwa sana. Kuna time ya kukaa ni kama hauna Mungu, ni kama haujaokoka, ni kama hiyo kanisa si yako, Ni kama hiyo kanisa haina baraka zangu, shauri yako. Vumilia mpaka saa ile Mungu atakuja kukuheshimisha. Na Mungu hawezi kukuheshimisha at your own time. Sadraka hawakuwa wanajua wanakuta nani kwa moto. Ngai nĩ arĩ ihinda rĩake akinyaga rĩa gwĩka atĩa? Rĩa gũtĩithia mũndũ. Wewe unafikiria nahubirianga huko barabarani kila mahali, mnasumbuana na watu na maspika, watu wengine wanakuchukia. Na ni nini ninatoa kwao? Ni nini ninatoa kwao? Unajua wengine wanasemanga pastor anahubiri juu ya sadaka. Kuna wakati naweza kuja nikupe hiyo mfuko nikwambie hebu hesabu ile pesa iko hapo. Hata kama ni biashara ungefanya more kuliko nini? Unajua unaweza ona nikiwa na mwili useme hey, pastor ni arathimagwo ni arathimagwo. Eh? Praise the name of the Lord. Sisemi niko chini, but mpendwa, kile kinafanyanga nisimame, kwa maana kitu cha kwanza najua Mungu, neno lile amenipa, alafu nimefocus. Bwana apewe sifa. Na alafu siku hizi nimejua timing ya Mungu, na ninajua kuna siku inafikaga ya Mungu kuheshimisha mtu. Kuna siku inafikanga Mungu akuje akuheshimishe. Akuje akuheshimishe. Ndire murataguo Ngai nĩokaga. Salimia mtu mwambie Mungu anakujanga. Ya, Mungu anakujanga. Mungu anakujanga. Mungu anakujanga. Hata hii kanisa Mungu atakuja. Mimi ninajua hata kama hatujielewi vizuri, kama kuna kanisa inafanyanga evangelism hii Nairobi kubwa ni hii. Na wale watu tunafikia ni wengi sana. Wewe unaweza kuwa maybe haujui, lakini maeneo kama hii area yote Ziwani, Kamukunji, ile kanisa inafanyanga evangelism zaidi na inafikia mioyo ya watu wengi sana. Praise the name of the Lord. Na tunahubiria hata watu wa makanisa mengi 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 zaidi ni hii. Wewe unaweza iona tu ni kanisa ya watu 50, 80, 60, 70 hivi, tunakaa tu hivi hivi. Siku moja naweza tamani Mungu akufungulie spiritually, akuonyeshe hii madhabahu ni nini hii. Akuonyeshe hii nini? Akuonyeshe hii ni nini? Na ndio nimewaambia kuna wakati Mungu hajitokezagi vile tunataka. But vumilieni, kuna siku inafikanga Mungu anakuheshimisha. Anakuheshimisha, anakupatia heshima, anafanya uheshimiwe. Nebukadneza aliamuka mwenyewe, yeye ndio alisema wachomwe. Kwa hivyo alikuwa anangojea moto, mashetani yake inatolewa watu tatu leo itakula vizuri, lakini mwenyewe ndio alisimama na akasema. Kwanza aliwaita na heshima, nifungulie hapo. Aliwaita na heshima, aliwapatia all the respect. Hakuwaita tu Sadraka, aliwaita mpendwa majina ya Mungu wao, aliwapea heshima. Naomba heshima zikufikie, naomba siku yako ya kuheshimiwa ikaweze kufika. Madharau inaweza kuwa mingi, kuonekana ordinary mana inaweza kuwa ni kawaida, kuulizwa Mungu wako ni yupi, just to eat upon the name of the Lord. Kuna saa ya heshima, kuna masaa ya Mungu anafanyanga unaheshimika, kuna masaa ya kuitwa viti vya mbele, kuna masaa ya kuambiwa mtu yeyote atakataana na maneno ya mtu huyu atabomolewa nyumba yake. Nasema kuna masaa ya heshima, nasema kuna masaa ya heshima. Naomba Mungu afike kwako, naomba Mungu afike kwa biashara yako, naomba Mungu afike. Yule Mungu unaopanga ajulikane. Vijana walisimama tu kwa moto, walishindwa ni nini kinaendelea. Malaika ametumwa tayari, walishikiliwa na malaika na mfalme amekuja. Vijana wako na malaika na mfalme ameamuka. Nasema vijana wako na malaika na mfalme ameamuka. Vijana wako katikati ya malaika na mfalme. Mbeleni walikuwa na maaskari wa kuwachoma na moto mbele ilipinduliwa.
Mcheja anafika kwako. May the Lord Almighty come and help you. Na waitishia nguvu mpya, na waitishia mishale mpya ya kiroho, na waitishia a new direction, na waitishia mpendwa a new move in the mighty name of Jesus. Game changer alipofika aliweka malaika na akaambia mfalme, simama, kuja uheshimishe watu hawa, ukoteithia andũ aya, njoo uwaheshimishe, waite watumishi wa Mungu aliye hai, rikamayakadomaseria, waite mtumishi wa Mungu aliye juu, waite watumishi wa Mungu aliye juu. God commanded the king to give all the glory and honor to the God of Israel. Mungu akalazimisha Nebukadneza, amuka uwaite watumishi wa Mungu aliye juu. Ni Mungu alikomandi mfalme awaheshimishe wale watu. Naomba Mungu akuheshimishe, naomba Mungu afike kwako akuheshimishe unamtumikianga. Naomba Mungu akufikie one day akuheshimishe, unasimamanga na kazi yake. Naomba Mungu siku moja akuheshimishe ya kwamba you are praying the living God. Vile umekataa kujichanganya, watu wanafanya umaraya na rombi, watu wanalewa pombe. Naomba Mungu akuje akuheshimishe. Wewe umekataa kubehave kama wao, hata kama mnaishi na wao, wewe umekataa kujichanganya. Naomba siku ya heshima ikukaribie maishani mwako. Natangaza siku ya heshima, the day of the great honor, the day of respect. Mfalme akalazimishwa, akasahau ako na Mungu wake. Mungu ndiye anatawala roho ya mfalme. Naomba spirit ya Mungu ifike siku moja ikusaidie. May the spirit of God, may the spirit of respect, may the spirit of honor, may the spirit of greatness ikufikie kwa jina la Yesu. Shida za pesa ziishe, shida za kulipa nyumba ziishe, shida za kung'ang'ana na shilingi 800, shida za mkate wa mkono na mdomo zikuondokee katika jina la Yesu. Ndahoya ihinda rĩa gũtĩithio. Ninaomba siku ya kuheshimisha, naomba siku ya kukuheshimisha, naomba siku ya kukuheshimisha. Ilifikia Hana akapewa mtoto Samueli, siku yake ya kuheshimika ikafika. Eli alikuwa amemuita mlevi, Mungu akakomandi mdomo wa Eli vile alikomandi mdomo wa Nebukadneza, waite watumishi wa Mungu aliye juu. Hata Eli alimdharau Hana akamuita mlevi. Mungu alikomandi mdomo wa Eli amtabirie mama na akamwambia utanyonya, hata nyinyi mtabarikiwa. I declare greatness, the day of your honor, siku ya kuheshimiwa kwako, your day of greatness, naomba ikufikie katika jina la Yesu. Mfalme akiwa kwenye kiti chake aliamuru wawekwe ndani ya moto na akawauliza ni nani atawaokoa. Lakini akisema watolewe hakuwa amekalia kiti. Aliamuka na akawaita watumishi wa Mungu aliye juu. Oh my God. Watu wa Mungu, msichoke kutumikia Bwana. No matter mnaweza chekwa na mulie kama wengine, but your day is coming. Siku yako ya Mungu kuleta different. Mungu mpendwa hata kuachilia. Anasema taimu yake ikifika hatapoteza hata sekunde, nukta hata ipoteza, moto isikurambe. Aliamuka haraka kwa malaika, akaambia malaika ingia, akaambia Nebukadneza, wewe ndiye umewadharau, amuka uwaheshimishe, amuka uwaheshimishe, amuka uwaheshimishe, amuka uwaheshimishe, amuka uwaheshimishe. Ninawaombea heshima, ninawaondolea aibu, ninawaondolea nguo za aibu, Nguo za aibu zikaondoke, nguo za madharau zikaondoke. Ninawaombea mshuhuda, hata wale mko chini saa hii, muda unaendelea mdogo, mwaka ukiisha mtaanza kuwa na maushuhuda, mtasimama kwenye madhabahu, watu wengi mtatestify. Kuna watu Mungu anatoa nguo za aibu, kuna watu Mungu anaondolea madharau, kuna Mungu anaondoa madharau. Kuna vitu zako zimejulikana, zimejaa aibu na madharau. Kuanzia leo nimezifunga na kuzitenganisha na wewe. Mungu aanze kuleta heshima, Mungu aanze kuleta heshima. Ndatangaza heshima, ndaria gutĩĩka, ndaria mũtĩĩke, ndaria mũtĩĩke. Ayubu alitukanwa mpaka na wazee wa rika yake. Watu wa rika yake walimdharau, wakamwambia umetukana Mungu, unajifanyanga umeokoka. Bibi yake akamuuliza hii wokovu ni wa nini? Ayubu 42, Mungu alikuja kumheshimisha. Naomba siku yako ifike, naomba siku yako ifike. Ndahoya muthenya waku ukinye, oh, kumenyeke ũtungatagĩra Ngai. Naomba siku yako ya kuondolewa aibu ikufikie katika jina la Yesu. Naomba siku yako ya kuondolewa aibu ikaweze kuondoka. We are worshiping the true God. Ndauga tuhoyaga Ngai ũrĩ muoyo. Tunaombaga the true God. Sure by sure, 100%. Tunaombaga the true God. Tunahubiri the true gospel. I decree, declare roho zote za aibu, maroho ya aibu, roho zote za aibu na ijulikane. Nebukadneza, amuka, toa watu wa Mungu nguo za aibu, ondoa nguo za aibu, kwenda na nguo za aibu, toka na nguo za aibu, kwenda na nguo za aibu. That is not our garment, that is not our clothes, that is not our jacket, it is not our shoes, it is not our socks. Ondoka na aibu zako. We are worshiping the true God. Nakemea roho za aibu, roho za aibu, roho za aibu, roho zote za aibu, roho za aibu. Paulo na Sila walishikwa wakihubiri Injili, walitandikwa na mpaka nguo zao zikaweza kuharibiwa, wakafungwa pamoja na wahalifu, wakaingizwa kwenye aibu. Usiku wa manane wakiwa wanasifu Mungu. Usikose kusifu Mungu juu ya ile aibu uko nayo. Usiku wa manane, nasema usiku wa manane, Mungu hapotezangi saa, hapotezangi nukta. Akija kuondoa aibu anajuanga masaa yake. Ndĩrauga Ngai nĩoĩ mathaa make magoka kũnina gĩconoko. Saa 8 ya usiku, saa 8 ya usiku, it is the right time of God to come and to remove each and every shame. Misingi ya dunia ikatingizika. Mungu anajua vile ataondoa aibu yako. Alijua kwa akina Petro ataleta tetemeko ivujevuje gereza zote. Ngai nĩoĩ njĩra ĩrĩa kũgera akikuja kukuondolea aibu. Si lazima apitie ile njia unajua. He knows. Anajua ile njia atapitia. Tungatĩra Ngai. Let us serve the Lord diligently. Serve the Lord, mama. Serve the Lord. My God, God is not a man to lie. It is not a man to lie. Don't be weary. Kuna watu Mungu ananiambia mumechoka. Hata hii kanisa kuna watu Mungu ananiambia imekuchokesha. Shauri yako, taimu yako ya kuondolewa aibu. Angalia Mungu akukute ukiwa mahali panapofaa. Mungu akija kuondoa aibu, angalia usikutwe umeondoka. Petro na Sila wakiwa korokoroni, saa ya kuondolewa aibu imefika.
Ijulikane ni Mungu walikuwa wanahubiri. Ukitangaza Mungu inaweza kuwa haijulikani. Ukitetea Mungu inaweza julikana haijulikani. Ukikaa na utakatifu maybe haijulikani. But kuna time Mungu anakujanga kuweka mambo wazi. Walionekana tu ni watu wanahubiri na huko Paulo na Sila wakafungwa. Ilibidi Mungu aje ajidhihirishe. Naomba time yako ifike. Naomba time yangu ifike. Naomba time yako ifike. Naomba time yako ifike. Receive your time in the mighty name of Jesus. Be patient in your time. In the mighty name of Jesus. Milango ilipasuka pasuka, minyororo ikapasuka pasuka. Ngai ena njĩra nyingĩ cia kũgerera. Time yake ikifika, anasema hata nukta hata ipoteza, even a second. Anasema hakuna kitu itamzuilia, hakuna kitu itamzuilia. Mahinda ma Ngai makinya, hakuna milima ama mabonde itakayozuilia. Taimu ya Mungu ikifika, hata kama ni moto, atakuja kuzima moto. Hata kama ni gereza. Bible inasema walikuwa wamefungiwa na maaskari waine waine. Mungu alileta tetemeko, milango ikavunjika, askari wakapotea. Ngai nĩoĩ njĩra. Mungu anajua njia. He knows the way. Vile atakuinua anajua, vile atakupea pesa anajua, vile atakuondolea aibu anajua. Oh my God. Nisomee hiyo mistari tumalizie. Vile Nebukadneza alisema, na itangwa siku ya kuheshimishwa ikifika, aibu zote zitafunikwa. Naomba ifike kwako, naomba ifike kwangu, in Jesus name. Jambo dogo sana inafunikanga wokovu na upendo ule unapenda Mungu, but elewa Mungu wako na uwe strong with the Lord. Tuko Danieli 3.
Mstari wa 26. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru.
Bereni hakuwa anaukaribia, sasa imefika, kwa maana lazima yeye aliyesema wawekwe aamuke. Hakuwa anaukaribia. Bwana apewe sifa. Lakini time ya Mungu ya kokomadi mambo, kwa maana kuna mahali Mungu hapembelezangi mambo, anakujanga kucommand.
Imefika.
Inaitangwa commanded blessing. Baraka zilizoamuliwa.
Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyowaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo kitu cha kwanza ni heshima. Bereni alikuwa anainua miungu yake. Alikuwa anawaambia hamwezi inamia sanamu yangu.
Ni nani atakayewaokoa?
Ni nani atawaokoa juu mnakataa? Sasa hapa anasema Mungu miungu yake ama nani?
Mungu aliye juu.
Mungu aliye juu. Ele 27.
27. Na maamiri na manaibu, maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele zao, nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Hebu sikia, si mfalme tu, maamiri hao watu manaibu wote ni serikali. Ni viongozi wote wa kiserikali.
Serikali.
Wameitwa wote waje wawaheshimishe. Mwathani agocwo.
Amen.
Gutungatĩra Ngai ti ithako. Serve the Lord. Atakuheshimisha. Kwanza siku ya mbinguni, siku ya mwisho, utaona malaika wametoka hapa mpaka wamekufunika, wanashindwa, Ngai nini mateithio ũguo? Ni mimi kweli? Juu ulisimama na Mungu duniani na ukamheshimisha. Ngai niwe gũteithia mũndũ. Mwathani agocwo. Mungu anajua kuheshimisha mtu.
Heshimisha.
Endelea.
Verse 28. Nebukadneza akanena akasema, Na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao mwenyewe.
Wakati Mungu amekomadi mambo mpaka mtu anajisahau na kile yeye alikuwa nacho. Mfalme amesahau miungu yake yote. Amesema ahimidiwe Mungu huyu. Kwa hivyo akisema ahimidiwe ni kumaanisha wale wengine miungu yake iko chini sasa. Praise the name of the Lord. Maana mtu anatukuzanga ile kitu ambacho anainua. Na ndio unasikia ahimidiwe, ahimidiwe. Endelea.
29. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu,
Hebu sikieni vile alisema.
kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii.
Mfalme aliamuka kwenye kiti chake. Tukaambiwa mambo ya wabunge, magavana wote, ma-CS wote wamesimama na kuo. Mfalme akimalizia akasema ameweka amri kwa watu wote. Mtu yeyote atakataana na vile hawa vijana watafanya nini? Watakavyosema, jambo la kwanza ni kukatakatwa vipande vipande. Manyumba zao zitabomolewa ama zichomwe. Hiyo ni kumaanisha kumbukumbu lao limeondolewa. Na walipandishwa juu ya farasi wakatangazwa huko kote. Nikimalizia, kuna jambo umeona kitu? Nikimalizia, umemaliza? Soma ya mwisho.
Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli.
Kuwakuza ni kuwainua ama kuwa promote. Na akasema hawa watu kila kitu watasema ndio kitakuwa kinafuatwa. Mungu anajua kuheshimisha watu. Weka laini ya Mungu. Acha kuangalia boundaries, acha kuangalia barriers, mountain, wachana nazo. Hiyo yote ni chakula ya msafiri. Bwana apewe sifa. Stay strong. Be courageous. Worry not. Ukiona shida leo, kumbuka vile Mungu alifanya jana. Ushuhuda wa mwezi wa 4, wacha usimamie hiyo shida uko nayo saa hii. Ambia shetani, unakumbuka mwezi wa 4, wewe shetani, nilikuwa katika shida na Mungu alinisaidia. Hata hii bado shetani ni kuondoka, anaondokanga na anaenda mbio. Usitamani kuwa na complain na Mungu wako even a single day. Hata ukiaibishwa usiulize Mungu swali. Bwana apewe sifa. Siku ya kuondolewa nini? Nguo ya aibu itafanya nini? Anakujanga na anajua kuiondoa. Na Ngai niwe iguteithia. Mungu anajua kuheshimisha. Vumilieni na mpende Mungu. Usijichanganye. Na ujue unakaa na watu waovu sana. Ujue unaishi na watu waovu sana. Tumezungukwa na watu wa kila aina. Tumezungukwa na timu nzito sana na watu ambao wanaweza fanya anything. Kuna watu ambao tunakaa na wao wanangojeanga your downfall. Ni vile hawajawahi kukupata. Bwana apewe sifa. But be strong, be courageous. Penda Mungu wako sana, na ukifanya vile utamalizia ukiwa mshindi. Mungu yule unasikianga tunaomba anaitangwa jemedari wa vita, anajua kupigana na atakushikilia na vita zako zote na mambo yako yote utakutana nayo. Utakuta vile Mungu atakavyofanya mambo makubwa, maajabu, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Simbarikiwe. Simbarikiwe. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Anaweza, anaweza e Mwokozi, Unaweza e Mwokozi, unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu tumekushukuru. Asante kwa maana neno lako halitakurudia, lazima litafanya vile ulikuwa umepanga. Ninawaombea wote hawa nguvu, uwezo na mamlaka nyingi. Umetuambia tuvumilie. Wewe ni Mungu, unajua na unajua safari umetoana na kila mmoja. Wewe ni Mungu unakuja kuondoa kila aina ya aibu. Wewe ni Mungu unajua kuondolea watu wako aibu, visirani vyote, shida zote unajua kukava, because unajua ile njia utakayoipitia. Vile ulipitia kwa Paulo na Sila, sio vile ulikuja kwa Abrahamu. Vile ulipitia kwa Ayubu, sio vile ulikuta kwa akina Sadraka. Njia zako ni mingi. Vile ulienda kwa Farao kutoa Waisraeli mikononi mwa Musa, mwa Farao, Bwana wa majeshi, sio vile ulikuja kwa nyumba ya Jeftha. Baba, tunakuheshimu, tunakuinua, hata njia zetu unazijua na unajua vile utakavyofanya. Ninaombea hiki kikundi ambacho Bwana kimeshikilia hii madhabahu, hiki kikundi ambacho tunaomba na wewe pamoja, hiki kikundi Mungu wa majeshi, tumekuwa na imani moja na wao. Naomba ukawabariki, naomba ukawashindanie, hata uzito mtu yeyote anaupitia Baba, naomba ukamsaidie, maana umesema siku yako ikifika hautachelewa hata dakika moja, unakuja na kuondoa kila mambo yote ambayo imetusikita mbele, na utukufu wote na heshima ni zako. Bariki wazee wa mama, vijana hawa, utukufu na heshima zikurudie. Wewe ni Mungu, haufananishwi na haulinganishwi na chochote. Kwa jina la Yesu Bwana wa majeshi tumeomba na tena tumeshukuru. Amen. Naomba Mungu awabariki nyote na kila mmoja wenu atendewe mazuri. Watoto wetu wabarikiwe wanaporudi shule. Nani anarudi shule wiki hii? Mlikuwa midi, eh? Simameni watoto wetu. Simama tu mahali ulipo. Baba, ninaombea watoto hawa wanaporudi mashule kuanzia next week. Ninawaombea nguvu, ninawaombea uwezo, ninawaombea kibali kikubwa. Ninawaombea milango yao, wazazi wao wakafungukiwe na milango. Baba, ninaomba wakaweze kushine, watoto wetu wakasome vizuri, walinde. Tumekuwa tunasikia mashule mambo mengi Bwana, tunaombea watoto hawa ukawafiche, usikubali kitu chochote kiovu kiwapate. Wafiche Bwana, wafiche Mungu, tufichie watoto wetu, hata wale wazazi wamerepresent watoto wao, maybe watoto hawako hapa, wabariki Bwana, bariki uzao huu ukautende mazuri, wakienda na kurudi vizuri, jina lako litasifiwa. Kwa jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Mubarikiwe na Bwana watende mazuri. Tunaposema may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Na Mungu akitubariki Sunday ukiwezeshwa.
Spirit of God, fall fresh.